Samai ni sunna iliyowekwa na mabwana wakubwa sana. Siku zaidi ulamai wametaja ya kuwa samai likifanywa Madina, tena ikifanywa kwa wingi, na ukisoma vitabu kama za Imamu Shaukani utaona amekutajia habari ya samai. Jana nikisoma kitabu Haqaiq an Tasawuf cha Dr. Abdul Qadir Isa, mmoja katika mabingwa wa Kimisri, akieleza samai ni kitu gani na lengo la samai ni kitu gani. Alimamu Al-Ghazali usiulize, ameieleza. Baada ya kueleza ule aliotia sherehe Sayyidi Murtadha Zabidi ameishibisha samai kutueleza kitu gani. Samai si mchezo, kama tuliambiwa hapa na shekhe letu Sheikh Muhammad bin Ali Al-Muawi, laysa samau limahdhi lahwin, laysa samau limahdhi lahwin innahu lahwun wala yu'na bidhaka kiramu. Samai haikuwekwa kwa upuzi, ni pumbao, lakini watu wakubwa hawapendelei kwa wapumbao, wakupendelea wapata faida ndani ya samai. Watu wakubwa huona ajabu ndani ya samai. Ndio Alimamu Al-Habshi akamwambia, asmiuni, nifanyieni samai. Faladhatu lhawa fi samai, ladha zote za penzi ziko katika samai. Al-Habshi atakafanyiwe samai. Akituambia mara nyingine, min atajalli lkhafi unsi bisauti samai. Katika atajalli alkhafi pana tanaqud, tajalli kinyume cha khafi, basi min atajalli alkhafi, katika tajalli madhihiriko yaliyofichika, madhihiriko yaliyofichika, unsi ni kupambaa kwangu, bisauti samaa, kwa sauti ya samaa. Samaa ilikimpumbaza sana Alimamu Al-Habshi. Alimamu Al-Habshi na mwanafunzi wake mpenzi wake Al-Habib Saleh walikuwa haipiti siku bila kufanyiwa samai, walikuwa hawalali kama namna yeye hupepiti siku sikilize makaseti ya faao na sofa, uangalie vipindi vya kupindua za kutia motoni, wao ukisikiza samai. Na wakati mwingine kina Al-Habib Saleh alikifasiri, lakini sio tafsiri yetu hii, ni tafsiri yake ambayo siku moja ilitolewa ile kasida ambayo kwamba maarithwa illa liman kad marra umru balash, hakuna masikitiko kama mtu umri wake kupita bila ya faida. Ukasikia ubaiti kanena warizq maksum baina alkhaliq hata alhinash, riziki imegawanyia viumbe hata nyoka, hata nyoka hupewa riziki. Na alhamdulillah madrasa imetoa kasida kwa uzuri, na leo tutakueleza kasida ni huu wakati haukubali, lakini samai si mchezo. Samai ina maana sana. Hizi kasida zilizotolewa ndani yake ni dua, ndani yake ni uongozi, ndani yake ni kutaka kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake ni kuenesha watu wa kweli. Kama kasida tolewa hapa na ndugu yetu na mtoto wetu Bahsan Abdullah kutuambia uktum hawana in aradta ridhana. Hii ni kasida ya Sayyidina Sheikh Abubakar bin Salim. Alama mtu atakao radhi yake ni kuficha penzi lake. Sheikh Abubakar bin Salim alikuwa ni imamu wa wakati wake kwa ijmaa, na maneno yake yalikuwa ni ya uongozi. Hata kwa jina lake akapewa jina aitwa nani? Fakhrul Wujud. Kasida zote zilizobakia ni kasida za Imam al-Habshi. Al-Imam al-Habshi usiulize. Al-Habib Saleh akisema Habshi una domo, Habshi una domo, maana kajua sana kusema. Na Habshi kasida zake zilikitoka tu, waktubu min kalami ma nataku bilisani, andikani tu maneno yangu nikitamka, msingojeni. Watu walikiandika mpaka wakichoka, na kila majlisi alikitoka kasida nyingine mpia pale pale, hatungi hashiki kalamu. Mwaka huu alhamdulillah tumekwenda kuzuru ziara yake ya miaka 100, na ndugu zetu walikuwa nao An-Nadhiri na Almaris wamerekodi zile kaseti, lakini zimepiganiwa zimemalizika Dar es Salaam. Uone namna gani wafanya ziara tangu saa 10 mpaka saa 2:30 usiku.
Na karamu yake ni kubwa sana, ni maji meupe katika kopo. Basi wajua watoto wa Hadhramuti hapa, hiyo ndio karamu kubwa, maji meupe tu katika kopo, tena muna watu wawili watatu. Lakini kumejazanwa, kumeelezwa makhutba, tumemweleza Limamu Alhabshi nani, imeshakutimiza miaka 100 tangu kufa, lakini kazi yake yaendelea. Na Habshi ni mtu mkubwa sana, hatuwezi kumweleza, wakati wake hautoshi, lakini tuwe na adabu sisi.